Timu Zuchu, mashabiki wa Zuchu wale kindakindaki, lakini pia na wadada wote wembamba ulimwenguni wamechukizwa kabisa, wamechafukwa. Umeona hapo kuna ujumbe wa Zuchu aliweza kupost kama Insta story, lakini pia kuna ujumbe wa D Voice. Tukianzia na ujumbe wa D Voice, D Voice bwana amesema kwamba wadada wembamba msinitukane. Alafu akamalizia kwa kusema kwamba mbona Marioo kawaita nusu watu. Lakini pia baada ya hapo Zuchu pia naye aliweza kuweka Insta story. Zuchu anasema ya kwamba hey, ngoja na mimi niwahi nikaeke hata ile GBL, yani something kama surgery hivi ili kulinda ndoa yake kwa Diamond. Imekuwa ni kama utani. Zuchu ameenda kama kwa utani tu, lakini sasa wadada wembamba wameonekana huku kumind. Kwa nini wawaite nusu watu? Watu wanasema kwamba kwani shemeji yako ni ana shepu? Yani hapo akisema kwamba D Voice nafahamu Zuchu anamuita kama shemeji kutoka kwa Diamond Simba. Sasa wanauliza, je, shemeji yako ana shepu? Wameonekana kumind sana. Sasa D Voice ameweza kusema kwamba wadada wembamba punguzeni kunitukana. Ehe, yani anaonyesha kwamba huko kwenye DM yake kumechafukwa. Posti zake anazoposti wadada wembamba wamechafukwa. Kwa nini wao? Yani kwa nini hawaseme wao? Ila hata mimi mwenyewe ninge mind. Yani kwamba D Voice alisikia akasema kwamba wadada wembamba wakatafutiwe dunia yao. Anapenda wenye nyama nyama. Yani wakipita watu wewe. Oh my God, oh my God. So bwana, mashabiki wa D Voice hata wa Zuchu na wadada wembamba wote wameonekana kumind D Voice. Kwa nini wa mind D Voice? Mbona hata Marioo nao, Marioo naye aliimba kama anavyosema D Voice, mbona Marioo aliwaita nusu watu? Noma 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 sana. Yes. Sasa hicho alichokaandika Zuchu ni kama jokes, utani, kwa sababu hawa ni mtu na mdogo wake, pia mtu na shemeji yake, wanataniana kwa kipindi kirefu sana. Sasa Zuchu yeye anasema kwamba kwa kujiami ngoja akaika GBL, zile plastic surgery, nyashi za michongo zile za Uturuki huko, umeona bwana. Zuchu akasema kwamba ngoja akimbie chapu ili kutetea ndoa yake. Kumbe watu siku hizi wanapenda wenye nyama nyama. Na dadangu Zuchu akijiangalia, hapana, kashtuka. So Zuchu aliweza kuweka ujumbe kama utani tu. Sasa ukiachana na Zuchu, kuna wengine ambao wameonekana kumind sana, kwa nini Marioo hawazi yake, especially ni wadada wembamba wamemind sana. Why? Wanamuuliza, je, huyo shemeji yako ana nyashi? Wakimaanisha kwamba Zuchu. Zuchu mwenyewe akasema ngoja akimbilie huko wanapokimbilia gatu kuweka zile GBL, mavitu fulani vya kichina china. So imekuwa ni miongoni mwa issue ambayo nimeipenda. Zuchu yeye ameweza kuweka Insta story, lakini huku mashabiki na wadada wembamba waonekana kumind D Voice. Umeona bwana? Of course, weka comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV. Until next time, kwa habari zaidi za kiburudani kutoka hapa ndani ya mipaka ya Tanzania.